Wakati huu ukosefu wa usalama wa eneo la pwani hasa kaunti ya Mombasa na Lamu unapoendelea kushuhudiwa,
Watu wa Mpeketoni hamjambo.
Naibu wa Rais Rigathi Gachagua amehakikisha kuwa serikali ya kitaifa imeweka mikakati kabambe ya kuimarisha na kuboresha usalama eneo hilo, akiwataka viongozi wa kisiasa kuwaruhusu maafisa usalama kutekeleza wajibu wao kikamilifu.
Anything to do with the crime of terror sio kitu rahisi, na ndio tumeweka kambi ya jeshi hapa, tumeweka maofisa ya kila aina. Hao maofisa wa usalama tuwapatie nafasi wafanye kazi yao. Najua sasa kila kazi iko na mbinu yake, si ndio? The crimes in Lamu are complicated. We are talking of terrorism and banditry. Tunaongea mambo ya explosives.
Akizungumza katika hafla ya mazishi ya aliyekuwa naibu gavana kaunti ya Lamu Raphael Munya, Gachagua aliwataka wakazi wote wa eneo hilo kuishi kwa amani na umoja bila kubaguana. Hoja hii ikiungwa mkono na gavana kaunti ya Mombasa Abdulswamad Nassir.
Na mimi nasihi watu wote waendelee kuishi kwa amani na wote wapendane. Hapa Lamu ndio kwetu kwa kila mtu, hakuna mtu wako na boma ingine. All those who are here, this is your home. Let's live with everybody irrespective of this or that community. We are
Mombasa ni chimbuko ama ni sehemu ambayo dini zote, rangi zote, kabila zote, hamna eneo jingine katika hii nchi ambayo watu wote wanaweza kuishi pamoja.
Viongozi waliofika katika hafla hiyo hawakusita kuonyesha ubambe wao wa siasa. Aliyekuwa mwakilishi wanawake kaunti ya Laikipia Cate Waruguru akiwaonya wote walio na nia ya kumtoa mamlakani naibu wa rais.
Tumetafutia hii serikali ya Kenya Kwanza viti, hautatoka kama mtu ambaye ameaibishwa. Wale wanaleta impeachment motion, wewe dadangu Muthoni, nilisikia hiyo siku nyingine ni wewe ulikuwa unazurura na karatasi ukitafuta signature ya kupeleka Rigathi nyumbani. Tungetaka kujua kama nyinyi ndio mnataka kuimpeach Rigathi. Mtu anataka kupiga ndugu yake mkubwa, tunapeleka nyumbani mapema, si ni kweli?
Viongozi hao walimtaja Raphael Munya kama kiongozi shupavu aliyejitolea kupigania haki za wakazi wa kaunti hiyo.
Na kila katika maongezi yetu mheshimiwa mwenda zake alikuwa tu na mambo matatu ambao anapea kipaumbele. Vipi tutaleta usalama hapa Lamu County? Vipi watu wetu ya Lamu County tutawajenga kiuchumi?
Leo ni siku ya huzuni na maombolezi. Mimi nimekosa rafiki, nimekosa advisor, nimekosa mwandani na nimekosa msaidizi mkubwa.
Isaac Musyoka, Undugu TV.